Tulia.
Tuendelee na mazungumzo yetu, maana wakati wangu wa kunywa damu uko karibu
Tulia, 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 tulia Shakira.
Umemwaga damu mingi sana mzee Amos.
kufika.
Ukisikia hiyo sauti imekuja kuzuia kila kazi tunataka kufanya na wewe.
Mzee, kazi lazima tufanye.
Kwa hivyo inafaa tuondoe hiyo mtu, hiyo pepo inayoongea katika mahali hapa.
Pepo gani mzee?
Mimi nasikia sauti na ni kama mimi namuona, lakini mimi simuoni.
Mara ya mwisho mzee Amos.
Ni kama namsikia, lakini sauti sijui ni ya nani. Nasikia popo popo popo.
Nataka nikusaidie Madam Lucy.
Ah, wewe no, wewe tuliniambia Shakira ndio huyu, tukuje tukuje tusaidiane na wewe.
Ah, si umetaka nikusaidie kazi ya Madam Lucy. Ah, wewe enda. Si ndio huyo, wewe enda. Ah, mzee wewe enda.
Kwani unaniwachia vita peke?
Wewe si uko na nguvu mzee.
Hebu kuja, hebu kuja, hebu kuja, hebu kuja, hebu kuja huku, hebu kuja wewe.
Ah ah, mzee wewe enda. Enda. Ah, mzee wewe enda.
Kwani wewe ni nini bwana?
Ah, wewe enda mzee. Enda wewe enda.
Si wewe ndio unamjua, mimi simjui.
Ah, wewe enda. Mzee enda bwana.
Hebu kuja, hebu kuja huko, hebu kuja, hebu kuja, sikuje, sikuje, mimi sitakuacha.
Madam Lucy pia nitakufanya hivyo. Kwa Madam Lucy pia nitakufanya hivyo. Si kazi yangu ni ya Madam Lucy.
Wacha, kuja, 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 twende,
Ah, ah, mzee wewe enda. Ah, mzee. Ah, mzee wewe angalia, wewe enda huko kwanza.
kuja twende, kuja twende, kuja twende, kuja, kuja twende.
Enda huko kwanza. Enda, ah, wewe enda mzee.
Kwani wewe unanituma kwa mtu hujui?
Enda tu mzee.
Ha?
Enda wewe enda.
Ha?
Mzee uko na nguvu. Nakuamini mzee, uko na nguvu wewe enda. Mzee enda.
Pira!
Enda enda mzee.
Majuto,
Haya. Nani Majuto hapa? Huyu ni Nunduman.
Majuto,
Huyu ni Nunduman. Nunduman Omari.
najua kile ninachokisema.
Eh. Huyu ni Nunduman.
Anaitwa Majuto.
Hapana. Mimi namjua kama Nunduman. Wewe ni Majuto. Wewe ni Majuto.
Mzee, ulisema kwamba utaweza kazi. Shakira, ulinigeuka.
Majuto. Majuto, wewe kumbe ni Majuto. Wewe sio Nunduman. Amos. Shakira.
Huyu ni shetani mwenzangu.
Oh. Ah, umeniletea mwenzangu. Shakira, nimependa kukuona. Huo ulimwengu ni wetu. Huo ulimwengu ni wetu. Nguvu zangu na wazee wangu wananielezea wewe tutafanya na wewe kazi. Huyu alikuwa amenidanganya yeye ni Nunduman. Asante sana kwa kuniambia yeye ni Majuto. Majuto. Atajuta. Atajuta kama jina lake. Atajuta kwa sababu sisi hatupigwi shera na mtu yeyote, hatupingwi na mtu yeyote. Wazee wetu na nguvu zile zetu zitatuzingira huu msitu, na hakuna yeyote atakayekuja kututoa na ama kutupinga katika kazi yetu. Kazi ya Amos inaendelea. Kazi ya Amos itasimama. Kazi ya Amos itasafirisha viungo, nitachukua kufanya kafara za watoto na watu wakubwa, nitajitajirisha, nitakuwa mkuu na nitakuwa mwenye pesa na tajiri wa eneo hili, na hakuna mwingine atakayeniweza. Shakira kama atanishika mkono, tutatawala naye akiwa malkia na mimi nikiwa mfalme wa huu msitu.
We mzee, ulikuwa unafanya nini na Majuto?
Majuto alikuwa ameniambia kwamba alitoka kwa Omari na anataka mtu wa kufanya naye kazi, na mimi kwa ajili namjua, ikabidi nimkubalie tufanye na yeye kazi, na sikujua kwamba si yule Nunduman najua, kumbe alikuwa amejificha kwa sura ya Nunduman na yeye ni Majuto. Sikuelewa. Shakira, nipatie hadithi yake, nipatie story yake, nifunulie.
Mlikuwa mnataka kunimaliza.
Hapana, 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 sikukuwa najua ni wewe, sikuwa najua ni Shakira gani. Mashakira ni wengi, si wewe peke yake unaitwa Shakira.
Ah, mi naitwa Shakira mzee.
Oh, yeah. Nimekuona kwa nguvu za kiroho, za nguvu za kiwazee.
Hii msitu ni wangu na mamangu.
Oh. Haujawahi kuambiwa kuna mzee Amos Ambaye pia anaongoza katika msitu huu.
La, sikuwa na habari hilo,
Yeah.
lakini nimefurahi kukuona.
Ndio Shakira, hata mimi nimefurahi. Yeah.
Wacha nikupe habari.
Nipe habari Shakira mwenzangu.
Nilikuwa natembea kwenye hili msitu nikiangalia mali ya mamangu, nikapatana na Majuto.
Ah, naam, nakusikia.
Kabla sijapatana naye,
Mimi nataka kuuliza Shakira.
uliza mwanangu.
Huyu mamako ni nani huyu katika msitu? Huyu mamako ni nani?
Mamangu ni Malkia.
Malkia. Oh, Malkia.
Mimi ni mtoto wa Malkia.
Malkia, Malkia mlitoka naye wapi? Muingie katika huu msitu ambao sito hata mimi na utawala. Na nasikia kwamba mamako pia alikuwemo. Na ujue kwamba ni mimi ndio nasema katika msitu huu kwa wakati huu. Sijawahi kusikia mamako, sijawahi kusikia Shakira. Wewe siku hii ndio mara yangu ya kwanza kusikia hiyo jina la Shakira tukiwa tuko naye katika msitu mmoja.
Nilikuwa najificha kwenye hii msitu, hakuna mtu aliyeniona, lakini vijana wawili,
Oh. Yeah. Eh. Eh.
nimekumbuka, ilikuwa wawili, ilikuwa mmoja alitaka kuninajisi.
Eh. Eh. Kukunajishi kwa njia gani wewe?
Naam.
Na wewe ni nguvu za kimizimu, wanaweza kukuji.
Hakuwa anajua hilo,
Haya.
alitaka kuninajisi. Nikakuja nikaokolewa na Majuto. Na Majuto ni nani?
Eha.
Majuto hawezi funga longi yake. Majuto alikuwa anataka kuninajisi, lakini alifaulu na akaninajisi mimi.
Shakira, kuniambia kwamba Majuto hakukuwa na longi.
Naam. Hapana mzee, alikuwa nayo, ni venye tu hawezi funga zipu lake.
Halafu kwani hana mikono?
Majuto ni mwenye tamaa sana ya wanawake,
Tamaa ya nini? Na wewe ni nani kwake?
hajui mimi ndo kiongozi.
Malkia. Who is this Malkia? Huyu Malkia anataka kumfahamu kwa undani ni nani? Anaweza kuwa pengine ni wanawake wale ambao nimekuwa nikifanya nao shughuli hapa kwa msitu.
Naam
Ni yeye mmoja kwa wale nilikuwa nafanya nao kazi kwa hii msitu, na akanitoroka kwa kuvamia kwa Omari.
mzee,
Huyu mama Malkia, Malkia naanza kumleta katika fikira zangu za kinguvu za kimizimu zangu. Wazee watanipa kumfahamu huyu mama. Huyu mama tulifanya naye kazi katika huu msitu. Nakumbuka siku moja aliwahi kuchukua wale watoto wangu nilipokuwa nataka kuwapeleka mahali, akawapelekea Omari. Huyu mama namjua, na ndio hapo tulianza kukosana na yeye, na ndio akaanza kunipiga vita na Omari. Shakira, tutafanya kazi na wewe tu revenge.
naam mzee,
We will revenge this. Tuta revenge tukiwa pamoja na wewe. Huyo Majuto na mzee Omari na Malkia ule ambaye kwa mamako, sijui kama aliaga ama ako hai mpaka wakati huu.
mzee, nataka tushirikiane, tulete mwili wa mamangu, tumwamushe mamangu.
Ikiwa mamako ndio alinitendea makosa, nitamhurumiaje? Nitamsameheaje? Na alichukua watoto wangu akawampelekea Omari.
Mzee, nitakusaidia,
Nataka tufanye revenge.
lazima nikusaidie na wewe unisaidie mzee.
Mimi nataka tumalize Mama Lucy na empire yake, alafu haya mambo ya mamako na wewe kukusaidia nitayafikiria. Kama tutakuwa na mkataba wa kuleta mambo ikiwa sawa kutoka mahali pale aliharibu kazi yangu.
Mzee Amos, Mzee Amos,
Nakusikia na mzee wa mababu, ni wewe unaniita?
mimi sio mzee wa mababu.
Haya, wewe ni nani?
Nimekuja kukupa onyo, nimekuja kukupa onyo,
Onyo gani?
Mzee, unaongea na nani na mimi niko hapa?
Na wewe si Shakira.
nakupa onyo, wachana na hiyo pepo, nisikize mimi.
Hii sauti ni ya nani?
Mzee Amos, Mzee Amos,
Mzee, mbona sikuelewi?
Sikiliza, Hapa ni msituni na kuna mambo mengi, Madam Shakira.
Mzee Amos,
Wewe ni nani unaongea na mimi?
mimi ni mzee wa popo.
Mzee, mimi niko hapa na sizungumzi nawe. Mzee,
Nimekuja kukupa onyo Mzee Amos. Mzee Amos,
Hawa watu wakuja kunionya. Mnanionya kwa njia gani?
Mzee Amos, huwezi niona.
Huyu mtu ako wapi?
Mzee, kwani unapagawa nini?
Nakupa onyo ya mwisho Mzee Amos.
Eh?
Acha kumwaga damu ya watu. Mzee Amos, niko na hasira na wewe na siku zako zinahesabika.
Mzee,
Shakira. Shakira, tulia. Tulia.
tuendelee na mazungumzo yetu, maana wakati wangu wa kunywa damu uko karibu
Tulia, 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 tulia Shakira.
Umemwaga damu mingi sana Mzee Amos.
kufika.
Ukisikia hiyo sauti imekuja kuzuia kila kazi tunataka kufanya na wewe.
Mzee,
Kwa
Mzee Amos,
kazi lazima tufanye.
hivyo tu inafaa tuondoe hiyo mtu, hiyo pepo inayoongea katika mahali hapa.
Pepo gani mzee?
Mimi nasikia sauti na ni kama mimi namuona, lakini mimi simuoni.
mara ya mwisho Mzee Amos.
Ni kama namsikia, lakini sauti sijui ni ya nani. Nasikia popo, popo, popo. Popo ni nani? Huyu popo.
Mzee, ni mimi pekee na wewe tuko kwenye hii msitu.
Ah, sasa hii shida gani? Ukienda upande ule mwingine utapata mitume wamesimama.
Mzee Amos,
Yeah, no.
wacha kumwaga damu ya watoto na watu wazima Mzee Amos. Nakupa onyo ya mwisho.
Alafu utanisaidia na nini kama nitawacha kumwaga damu? Na hiyo ndio baraka zangu na ndio hiyo utajiri wangu.
Hakuna baraka zinatoka kuzimu Mzee Amos.
Mzee, uko sawa kwani?
Hiyo sauti inanikera.
Mzee Amos, njoo nikupeleke kwa Mwenyezi Mungu akaweze kukusaidia aoshe dhambi zako.
Hiyo sauti inaniuma. Hiyo sauti inaniuma.
Nakupa onyo mara ya mwisho.
Mzee, nini shida?
Nimekasirika sana Mzee Amos. Vitu ambazo unafanya Mzee Amos zimekasirisha mpaka malaika wa Mwenyezi Mungu.
Mzee, nini inaendelea?
Naisha nguvu, hiyo sauti niondoke. Hiyo sauti, sauti, sauti,
Sauti gani na sauti yangu pekee?
Rudi upande wa Mwenyezi Mungu atakusaidia mizigo ambazo uko nazo.
Shakira, hiyo sauti inanichoma. Hiyo sauti inanichoma.
Hey, hey, hey,
Gani ya mzee?
Inanichoma kwa roho.
hey. Wacha kuangamia kwa kukosa maarifa. Hey, hey.
Mzee, nisikilize mimi. Acha kusikiliza masauti ambayo mimi siyasikii. Tega masikio yako kwangu.
Shakira, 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 tuko kwa hatari.
Miaka zako zinayoyoma na siku zako zinahesabika. Utakuja lia baadaye, utatafuta usaidizi.
Kuja unataka nikutolee kafara ndio unisamehe ama uniwachilie niendelee na kazi yangu?
Mzee Amos, iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho. Wewe ni binadamu, pepo haiwezi kukontrol hata kidogo. Mzee Amos, onyo yangu kwako mara ya mwisho, toka kuzimu.
Shakira, Shakira, Shakira,
Mzee, mbona sikuelewi?
Shakira, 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 Shakira. Hiyo sauti imenichoma, imenichoma kwa roho, imenichoma ndani. Hiyo sauti ni mnasikia anaitwa popo popo popo, anaitwa popo popo popo, sijui popo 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 ni nani? Na sauti inanionya, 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 mimi nasikia tu ati inanionya niwache kazi ya kuua.
Mzee, popo ndio nani? Inakuonya kuhusu nini mzee? Mzee, lazima tuangamize vijana, lazima tuangamize wazee na wadogo. Usikize, usijaribu kusikiza masauti ambayo mimi siyasikii mzee.
Sisi tunaongozwa na mizimu, tunaongozwa na wazee, tunaongozwa na nguvu za baharini.
No. Sisi ndio kusema mzee, sisi ndio wenye nguvu mzee, lazima tuwamalize wote, lazima mzee.
Sisi ndio kusema, sisi ndio wenye nguvu. Amos!
Ama utaki kulipisha kisasi yako,
Talipisha, sitawacha hii kazi mpaka nione Madam Lucy ameingia futi 6 chini.
lazima tumwangamize na tukunywe damu yake.
Damu yake pamoja na wale watoto wake wote na hata wale watu wote amechukua kwa kama watu wetu watarudi kikazi kwetu.
Tutawaangamiza wote mzee, lakini hilo ni tukishikana mimi na wewe. Lakini ukitaka kusikiza masauti ambayo mimi siyasikii mzee, utaangamia peke yako.
Hebu shika hiyo mkono, shika hiyo mkono, shika hiyo mkono. Sisi ndio kusema Hamza Amos na Shakira, msitu ni wetu, hakuna mtu atatutoa hapa.
No, hakuna mzee,
Tutamwaga damu, tutakunywa damu, tutakula nyama zao, hakuna kitu watatuweza.
yote yote.
Mzee, mimi hupenda damu sana. Mzee, mimi hupenda kunywa damu sana.
Unaona hii kala? Ni kala gani hii?
Nyekundu.
Kama nini?
Kama damu.
Das basi MZEE Amos anaongozwa na nguvu hiyo za damu. Na hakuna mwingine atakaye mu overpower. Shakira, tunataka tuende tukamalize Madam Lucy na tuharibu empire yake na tuharibu himaya yake na tuchukue wafanyikazi wale ambao alikuwa ametaka kuwachukua wawe wake, na wale watu wote amewaweka kizuizini kwa ajili ya kazi hiyo tuweze kuwatoa na kuwapeleka kuzimuni wote tukiwa pamoja na wewe. Damu yao tutakunywa na viungo vyao tutauza na kila kitu chao kitakuwa faida kwetu, na tutaendelea kurule. Hii msitu wote utakuwa himaya ya Amos na Shakira. Hakuna mwingine atakayekuja kinyume yetu.
Mzee, Mzee, nataka unieleze vile unataka nimwangamize Madam Lucy. Na mimi nitakusaidia mzee. Na wewe utanisaidia saidi yangu.
Madam Lucy tumefanya naye kazi muda mrefu, akanifanya mfanyikazi wake kwa muda mrefu, akanitumia kwa njia mbaya na njia nzuri, lakini imefika wakati ambapo alianza kunionyesha madharau na hata kuanza kunidhulumu kwa kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Ananidhulumu, mambo ikiharibika ananidhulumu, na hata kuweka watu nyuma yangu kunichunguza kazi yangu ya msituni. Nikaona hakuna haja ya kufanya naye kazi tena. Nguvu zake ziko katika bahari ya pwani. Nguvu zake zatoka baharini. Kule pwani.
Unataka nimwangamize?
Yeah.
Lazima nimwangamize Madam Lucy.
Madam Lucy.
Hii msitu ni yangu na wewe.
Ndio, madam.
Hakuna mtu mwingine.
Ndio Shakira. Ndio.
Tutawaangamiza wote.
Ndio.
Wale kudhulumu.
Yeah.
Tuna watu wote uhai.
Ndio.
Na tunanywa damu zao.
Zote.
Lakini mi huwa sinywi damu chafu. Mi siwezi kunywa damu chafu.
Na huyu Majuto. Na huyu Majuto. Na huyu mtu anaitwa Popopopopo. Ni nani tutafanyaje hawa? Majuto ambaye ulisema alishindwa kufunga suruali yake, alitaka kukunajisi. Naye tutamfanyaje? Tukitoka hapo na pia mzee Omari. Tutawafanyaje?
Majuto atakufa kifo chenye uchungu sana.
Na je, unamjua huyu Nunduman? Nataka Nunduman original. Tumweke katika hii kazi yetu pia. Tuache huyu Majuto alikuwa amenidanganya. Unamjua Nunduman? Unamjua Shakira? Unamjua? Hebu itana wa mzee watakuelezea.
Hiyo jina nimelisikia.
Nunduman.
Namfahamu Nunduman.
Nunduman.
Nunduman nawafahamu wote.
Yeah.
Lakini hakuna mtu atakaa akiwa hai kama iko saidi yangu. Ni mimi na wewe tu mzee.
Inabidi tuende, inabidi tusafiri katika safari za baharini. Tusafiri na pale pale makaburini na tusafiri mpaka kule kwa makao makuu ya nguvu za mashetani zetu na wazee mababu zetu wakatusaidia kufanya hii kazi.
Lakini mzee, tukitaka kuwa na nguvu tunafaa kunywa damu ya watoto wadogo. Unaona aje mzee?
Hakuna shida hapo, isikutie shaka, watoto ni wengi tukishashikana kazi hii. Na mimi bado nahitaji Nunduman, nahitaji Nunduman.
Nitafutie vijana ambao watanitafutia watoto wadogo niweze kunywa damu yao, ndio niwe na nguvu at least kiasi nifikie mamangu Malkia.
Shakira. Shakira.
Ndio tukienda kwa Madam Lucy Tuwe na nguvu.
Mimi Shakira,
Naam mzee.
Tutapatana katika shughuli zetu, tukutane makao makuu pale tunapatananga kila siku. Sawa.
Ah!